Kwanza niwapongeze opponent, wamepata nafasi wakaitumia, which is football, but also nipongeze vijana wangu kwa performance, kwa wamejaribu kufanya kile ambacho tulipanga mazoezini. Tumeona tumefikishia wapi. Nadhani waliokuwepo last game ukicompare na leo unaona kuna mabadiliko katika uchezaji, kwenye performance, but also na kucreate nafasi. Ni kitu kizuri na wapongeza kwa kile wamefanya. Kwa hiyo naweza kasema bado safari ipo na ndio sababu tuko hapa, tutaendelea kusukuma na imani kuwa tutafikia malengo. Yaani ugeni wa wachezaji wa timu as a team, kuna for example kuna wachezaji nafikiri wanne leo mmeona hawakuwepo last game, wamefika my week, ikiwemo hata Nkane ametrain only session moja kumweka kwenye mfumo wa timu. Naona naweza kasema ni muda tu na kuendelea kuamini kile ambacho tunaona kinataka kutupa matokeo. Wakiendelea kutrain wataimarika, na kuna siku kuna mechi iko mbele, tutaongea mengine, tutaona kweli kuna kazi tumefanya na tunaendelea kutumika. Kwanza nichukue fursa ya kuwashukuru waliotualika kushiriki kwa haya mashindano na hakuna zoezi au session au exercise inaweza kureplace mechi. Hata mwalimu yote ukimuuliza hakuna kinaweza kureplace mechi. Ni kitu kizuri kwa sababu tumepata nafasi ya kutumika. Nikirudi kinyuma kidogo kwa swali la dadangu pale amesema kitu kilituangusha ni kutomaliza na chance. Kwa kawaida kwa timu kuu kama Yanga kuweza kucreate nafasi kama zituli create inaonyesha kuwa kuna kazi ilifanyika. Kwa hiyo na hiyo kazi niliifanyia huku wachezaji almost naweza kusema 80% nimewapata huku. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuweza kuwa train, kuangalia uwezo wake uko wapi na yeye ajue mwenzake uwezo uko wapi ili niweze kutengeneza ile muunganiko wa kutupa kile ambacho tunahitaji kama timu.
Kutoka NMB ambayo inamhusu mchezaji mwenye nidhamu Nasir. Hongera kwa kupata tuzo hiyo, umepokeaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa hiyo tunzo, na ile kilichotokea ni kwamba maana halisi ya ukapteni. Lazima ukiwa nahodha uwe kiongozi kwa wenzio, na mchezo wa kiungwana lazima ufanyie wa kwanza kabisa kwa wachezaji wenzio wafuate. Mimi ninachoamini kwamba namna ya kutuliza pressure, cha kwanza training yangu niliyofanya kabla ya kucheza nao mechi, maandalizi yangu yalikuwa mazuri na ndio maana nilikuwa sina hofu yoyote. Hiko ndio kilichonisaidia nadhani. Mchezo wa kiungwana mimi ni falsafa yangu, na ndio maana katika timu yangu mimi ninahodha. Mchezo wa kiungwana ni falsafa yangu. Cha kwanza tunashukuru kwa kupewa nafasi ya kushiriki haya mashindano. Alafu cha pili tumejifunza kwa sababu hii ni kapu, na maana ya kapu kwamba mchezo wako wa kwanza ndo fainali yako. Yaani tungeshinda na mimi mechi ya kwanza leo ingekuwa fainali zaidi na Yanga. Lakini Yanga leo alipokuja hata angepata sare pia kwake ilikuwa nzuri zaidi.